Bwana, tumezoea kuona watu wakifanya biashara ya mshikaki wa kuku, lakini pia mshikaki wa nyama ya ng'ombe. Hivi ulishai kujiuliza kuna aina gani nyingine ya mshikaki ambayo inapatikana nchini Tanzania? Najua utajiuliza kuna aina gani inapatikana. Tuachane na ile ya mbwa ambayo inasemekana inapatikana Iringa. Tuzungumzie mishikaki mingine ambayo haijawahi kusikika kabisa nchini Tanzania. Leo tumekuletea mshikaki wa mende. Najua utajiuliza, mende? How come mende? Mende analiwaje? Mende analiwa kama mshikaki, lakini pia anaweza akaliwa kama mboga ambayo inaungwa na viungo vyote kama mchuzi wa kulia chakula. Aidha inaweza kawa wali, lakini pia inaweza ikawa ugali. Najua utajiuliza, how come mende anaungwa? Leo tumekuletea story hii kutoka kwa mwanadada Ummy Dolls ambaye yeye ni mjasiriamali na pia ni mwanamuziki wa kizazi kipya kutokea nchini Tanzania. Ummy Dolls leo atatuelezea story nzima ya kuanza kufuga mende, lakini pia alifikiria nini? Mbona kuna biashara nyingi za kufanya hapa kati? Why aanze kufuga mende? Lakini pia yeye atatuelezea sanaa ya Bongo Flava anaionaje.
Majina halisi naitwa Saumu Hamisi, ila kwa jina maarufu nafahamika kama Ummy Doll, na ni mjasiriamali. Biashara yangu kubwa ninafuga mende na pia nafanya music. Mpaka sasa hivi nina mwaka. Ni nzuri na Watanzania wengi sasa hivi wanazidi kutaka kumla huyo mende, kwa hiyo najikuta nawazidi kupata wateja mbalimbali wa Tanzania, ya watu ambao wanatoka nje ya nchi, na pia wafugaji wa kuku, pia kuku wanatumia mende, na baadhi ya wanafunzi ambao wanatumia mende kwenye practical. Mimi huwa napenda kufuga na nilianza kufuga kuku, nilifuga bata, lakini walikuwa wana vitu fulani hivi ambavyo nikajikuta kila siku napoteza baadhi ya yaani najikuta sipati faida. Kwa hiyo nikakaa chini nikafikiria, nikaona kwa nini nisiagize mende nianze kufuga. Wanunuzi wakubwa ndio kama hao ambao nilikutajia hapo, wafugaji, wanafunzi na baadhi ya Watanzania pia tunatumia. Ya tupo wengi kwa sasa hivi na tunazidi kuongezeka kila siku tunavyozidi kwenda, Watanzania wanazidi kuongezeka na kutaka kujua ladha ya mende ni ipi. Mende wanaongeza protini, na pia kwa wanaume wanaongeza nguvu za kiume, na kwa kuku pia wanaongeza protini nyingi zaidi. Changamoto ni hizo, watu walinichukulia kama ni mtu tofauti, mtu ambaye ni kichaa, mtu ambaye labda nimechanganyikiwa na maisha, yaani kila mtu alikuwa anaongea lake. Na hata nilipokuwa nakaa pia stories zilikuwa ni hizo hizo, lakini nashukuru sasa hivi wanaipokea vizuri biashara yangu, wameona ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo kwa sasa hivi naona sio Watanzania wengi ambao wanashtuka sana. Soko la sanaa na naona liko poa, na ukiangalia pia wanamuziki wa kike Tanzania tuko wachache sana. Kwa hiyo naona liko poa, cha msingi ni jitihada tu basi. Kwanza niwaambie kabisa Watanzania, mimi ni mwanamuziki chipukizi. So mwaka wangu mimi kwa upande wangu na unaona utaisha tu kwa biashara yangu ya mende, nazidi kuitangaza, ila mwaka utakapopinduka inshallah, Mungu akijalia, nafikiri kuna kazi pia zitaendelea kutoka na ziko nyingi sana. Kwanza wajue kwamba Ummy Doll ni mtu tofauti sana na wasanii wengine, kwamba sio mtu wa kiki na huwa sipendagi kiki na huwa najiweka mbali sana na kiki. Na biashara yangu ya mende ni biashara ya muda mrefu na ndio ambayo naitegemea kwa kila kitu, kwa sababu ndio inanilipia kodi na inanisaidia kwenye matumizi mbalimbali, mpaka kulea familia, mpaka kusomesha mdogo wangu. Kwa hiyo sidhani kama mtu anaweza akasema biashara ya mende ni kiki, na ukiangalia mimi sipendi kiki. Alafu pia mziki nafanya kwa ajili ya nichague la moyo wangu, na upenda mziki, lakini sijabezi sana kwenye mziki.